Kliniki ya kutafuta vipaji iliyokuwa inafanyika katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam imefikia tamati hii leo baada ya kufanyika kwa siku 3 na kuwa na mafanikio makubwa kutokana na kupatikana vijana wanne wenye vipaji vya soka ambao watapata fursa ya kwenda kucheza soka huko Ulaya. Masudi Lihenyo kwa mara nyingine tena na taarifa zaidi.
Kliniki ya utafutaji wa vipaji wa vijana ambayo imedumu kwa siku 3 toka juzi, jana na leo imekamilika kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kwa mafanikio makubwa baada ya waandaaji wa kliniki hii kupata vijana wanne ambao wanapata fursa ya kwenda nje ya nchi kufanyiwa majaribio kama waliofanyiwa hapa ili waweze kuendelezwa vipaji vyao. Mkurugenzi wa Rayon Sports Alex Mofao anaelezea namna gani ambavyo wamekuwa wakitafuta vipaji hivi vya vijana ambao wamepatikana hii leo.
I thought this was going to be easier for me to make a choice of who is the best player or who are the best
Haikuwa rahisi kwangu kuchagua nani ni mchezaji mzuri. Inaniuma kwenye moyo wangu kwa sababu nina orodha ya wachezaji wengi, lakini siwezi kuchukua kila mmoja. Zimekuwa siku zangu 3 nzuri hapa Tanzania. Siku zote nilizokuwa Tanzania zilikuwa nzuri. Uwezo wenu ulikuwa mkubwa, wote mliokuwepo hapa mna uwezo mkubwa.
Mafanikio nadhani yameonekana kwa sababu lengo lilikuwa ni kuangalia vipaji, talent, na vipaji mwisho wa siku vipaji vimeonekana leo, wachezaji wanne wamepatikana. Kwa hiyo mimi nasema huo ni mwendelezo tu wa Cambiaso Sports Center.
Dhamira ya kliniki hii ya siku 3 ni kutafuta vipaji vya vijana, na hapa vijana waliochaguliwa hii siku ya leo wanaelezea furaha yao ya kuchaguliwa, na miongoni mwa vijana hao ni Tepsi Evans, Samuel Jackson, Nasur Hamud na Abdul Satal Kapirima. Wanaelezea namna gani ambavyo wamejisikia baada ya kuchaguliwa katika kliniki hii ya siku 3.
Najisikia vizuri kwa sababu vijana tupo wengi, talenti zipo nyingi, lakini leo siku ya mwisho tumepatikana wanne na mimi nikiwemo, ni swala la kumshukuru Mungu.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulikuwepo wengi na tumepata bahati ya wachache kwenda katika hiyo majaribio. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu kwanza, ameweza kunijalia nimeweza kupata nafasi hii, na kikubwa ni kupambana kwangu. Nimekuja toka juzi napambana, namshukuru Mungu nimeweza kupata nafasi hii hapa.
Ni furaha ambayo siwezi kuielezea kwa sababu wachezaji tulikuwa wengi na kuna talent ya kila aina.